Niazime sikio kwa dakika chache, baadaye tumshukuru Mungu wetu ili tuweze kupata fursa ya kuweza kurudi majumbani kwa dakika moja tu. Mtumishi wa Mungu amezungumza kumtaka Bwana nguvu zake. Sasa hivi kuna shida imeingia makanisani kwetu sisi walokole na imeanza kutumung'unya mung'unya. Hizi sherehe ambazo Bwana tunamwadhimisha Mungu wetu, Christmas, Pasaka, Wakristo wengi wamegeuka, zimeingia baada ya kuadhimisha maudhui ya kumtukuza Kristo. Waumini walio wengi ikifika kwenye sherehe hizo hawaendi kanisani, ndio wanabaki nyumbani kukaangiza, kupokea wageni. Sio maudhui ya sherehe hizi, sio maudhui ya sherehe hizi. Lazima tujue maudhui ya sherehe hizi mpaka Yesu kuwepo, kuzaliwa kwake, kufufuka kwake ni kumtukuza yeye. Tunaanza kanisani kwanza, ya mwilini ndio yanafuata. Lazima sisi wa Pentekoste tupone, tusifananishwe na wapagani. Wao wanajua Yesu amezaliwa, wanafurahia Yesu baa, wanafurahia Yesu kwa wanawake. Sisi tuliookoka tunaanza kumfurahia Kristo ndani ya kanisa na baadaye ndio tunakwenda kuvinjari mambo ya mwili. Sasa shetani ameingiza ombwe hilo kwa wamama, kwa wababa. Zikifika sherehe hizo kanisani huoni watu. Unajiuliza wamekwenda wapi? Wamekwenda kula ubwabwa, wamekwenda kula nyama. Ndio maudhui ya sherehe hizo, sio malengo. Tumtake Bwana na nguvu zake, na sherehe hizi zimewekwa kwa ajili ya kumtukuza Kristo. Tunapofanya hayo ya kimwili, tumeendekeza ya mwili, tunakuwa ni sawasawa na hao wasioamini. Sio sisi wa Kristo, lazima tufuate misingi ya Kristo, na hapo tunasema maadili ya Kikristo yamemomonyoka. Kama yako imara, mtu anaanza kanisani kwanza na baadaye ndio anakwenda kutengeneza vyakula. We piga hesabu, we ambaye ukwenda kwenye Christmas hii na mwaka mpya hii, ulipokula ubwabwa na nyama zilikusaidia nini? Ambao ukushiriki kwenye ibada ukasema nakwenda kula nyama, nakwenda kula ubwabwa, ulipata kitu gani? Tutengeneze mambo ya rohoni kwanza, ya mwilini yatafuata baadaye. Simama juu kwa miguu yako sasa. Tuombe Mungu kwa maneno ya Mungu ambayo tumeyasikia, kumtaka Bwana nguvu zake. Bwana yuko tayari kutusimamisha. Watu wa praise team, tafadhali kamata mic haraka haraka. Nataka tumwabudu Bwana kwa dakika chache hizi. Bwana yuko tayari kutusimamisha tena, kutuimarisha tena katika maisha yetu kwa mwaka 2026. Tuone viwango vikiongezeka vya huduma, waimbaji wetu waimbe kwa viwango vizuri, wainjilisti wakisimama tena kwa viwango vizuri, kanisa likiongezeka, watu wakipanuliwa katika huduma mbalimbali, na ndiyo kazi ya Kristo aliyotuachia, na sisi tunaendeleza hapo mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya.
Hallelujah.
Tazama, wewe ni Bwana, ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tuimbe tazama, tazama. Haleluya. Mungu wa wote ili imba che kuna neno usilo Bwana je kuna usilo je kuna neno makato hapa usilo.